Shule ya Sekondari ya St. Peter Claver Dodoma. Risala ya wahitimu wa kidato cha nne kwa mgeni rasmi katika mahafali ya 11 tarehe 28 mwezi wa 9 2024. Ndugu mgeni rasmi, afisa elimu halmashauri ya jiji la Dodoma, katibu wa elimu jimbo kuu Katoliki la Dodoma, mwenyekiti wa bodi ya shule, afisa elimu kata ya Ihumwa, mkuu wa shule, wageni maalum, wakuu wa shule waalikwa, walimu wakuu waalikwa, walimu na wafanyakazi wasio walimu, ndugu wazazi na walezi, wageni wote waalikwa, wanahabari, wahitimu na wanafunzi wote, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema. Asalamu alaikum. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunapenda kumshukuru Mungu kwa kutujalia uhai na afya tele hadi kutufikisha siku hii muhimu na adhimu kwetu, ambapo tunahitimu masomo yetu ya elimu ya sekondari kwa ngazi ya chini, yani ordinary level, tukiwa salama na wenye afya njema. Ndugu mgeni rasmi, kwa moyo mmoja tunapenda pia kukushukuru wewe binafsi kwa kukubali wito wetu na kwa kuwa nasi leo hii. Tunatambua kuwa umeacha majukumu na shughuli zako nyingi za ujenzi wa taifa na kukubali kutenga muda wako kuja kuungana nasi katika tukio hili la kipekee la kuaga wenzetu. Kwa pamoja tunasema asante sana, na Mwenyezi Mungu akujalie kila lililo jema na akutimizie haja ya moyo wako. Ndugu mgeni rasmi, tutakuwa wachoyo wa fadhila kama hatutatoa shukrani zetu za dhati kwa wote waliofanikisha tukio hili la mahafali yetu, hasa uongozi wa shule ikiongozwa na kamati ya maandalizi ya mahafali chini ya mwenyekiti Mwalimu Mkuu Oswald Nyinge, makamu mkuu wa shule yetu, pamoja na kamati maalum ya wahitimu ikiongozwa na Madam Mili Ruth na Mgenye. Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa uratibu na usimamizi wenu mzuri wa zoezi zima la maandalizi ya mahafali haya. Ndugu mgeni rasmi, tuliopo mbele yako ni wahitimu wa kidato cha 4 2024 katika shule ya sekondari St. Peter Claver hapa Dodoma. Kwa moyo mkunjufu na wa furaha na unyenyekevu mkubwa, tunawakaribisha nyinyi nyote katika mahafali yetu ili tusherehekee kwa pamoja. Historia fupi ya wahitimu. Ndugu mgeni rasmi, sisi tunaohitimu leo hii tulijiunga na elimu ya sekondari ngazi ya chini, yani ordinary level, katika shule hii ya St. Peter Claver mwezi Januari mwaka 2021 baada ya kufaulu vizuri mitihani ya darasa la saba katika shule mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, tunaohitimu leo tulianza masomo tukiwa jumla ya wanafunzi 207, wasichana tukiwa 47 na wavulana wakiwa 160. Lakini kutokana na sababu mbalimbali idadi ya wasichana ilipanda hadi kufikia wasichana 60 na kupungua kwa idadi ya wavulana hadi kufikia wavulana 131 na kufanya jumla ya wanafunzi 191 tunaohitimu leo hii kwa mgawanyo ufuatao: biashara idadi yao 49, sanaa idadi yao 84, sayansi idadi yao 58. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ina michepuo yote ya masomo ya biashara na sanaa, sayansi pamoja na kompyuta. Kutokana na uwepo wa miundombinu rafiki na ya kutosha kama maabara na vifaa vya kutosha vya kujifunzia, baada ya kufaulu mtihani wa kidato cha pili, kila mmoja wetu alipewa uhuru wa kuchagua masomo ya ziada. Miongoni mwa masomo hayo ni kama vile kompyuta, physical education, yani elimu ya michezo mbalimbali, somo la Biblia yani Bible knowledge na literature in English. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, katika kipindi cha miaka 4 ambayo sisi wahitimu tumekuwa sehemu ya jumuiya hii ya St. Peter Claver, tumeweza kufanikiwa katika mambo mbalimbali kama ifuatavyo. Nidhamu. Tumekuwa na nidhamu nzuri ambayo imetufanya sisi kufanya vizuri katika masomo yetu na shughuli za ziada, hasa kwa kuiishi falsafa ya shule yetu inayosema we shall be known by discipline, sports and academic excellence. Yaani tunajulikana kwa nidhamu nzuri, michezo na taaluma bora. Nidhamu yetu nzuri inachangiwa na malezi bora ya kiroho tunayopewa hapa shuleni, kwani kila siku kabla tujaanza masomo huwa tunaanza na adhimisho la misa takatifu, hivyo kutujenga zaidi kiimani, kiroho na kimaadili. Pia mchango wa walezi wa shule, yani school parents guardians. Hivyo tunapenda kushukuru uongozi wa shule na malezi wote waliohusika katika kuboresha nidhamu yetu. Taaluma ni kipaumbele kwetu na kwa shule yetu. Katika kipindi chote ambacho tumekuwa shuleni, tumeweza kufundishwa vizuri na kuandaliwa vyema kwa ajili ya mtihani wa taifa. Tumefanya mitihani mbalimbali kama CSSC, yani Christian Social Services Commission, Pre-Mock, Mock pamoja na Pre-NECTA ambayo tunaanza wiki ijayo.
Mitihani yote hii imetuandaa vyema ili kukabiliana na mtihani wa taifa. Michezo. Katika swala la michezo, darasa letu limejaliwa vipaji vingi sana na hivyo kutufanya tuweze kushiriki vyema katika michezo. Tuliweza pia kufanya ziara za kimichezo, yani sports tour, ndani na nje ya mkoa, kama kushiriki kucheza na timu ya Azam Sports U17 na Azam Sports U15 na kuibuka washindi mara mbili mfululizo. Tulishiriki katika kutengeneza timu ya mkoa UMISETA ambayo ilishiriki mashindano ya kitaifa ngazi ya wanafunzi katika mpira wa kikapu. Pia tumeshiriki katika mechi za kirafiki na shule za sekondari hapa Dodoma. Ndugu mgeni rasmi, katika kipindi ambacho tumekuwa sehemu ya jumuiya ya St. Peter Claver, kwa kushirikiana na wanafunzi wenzetu, tulijitolea katika kusaidia wasiojiweza na watu wenye mahitaji maalum kama vile wazee na kadhalika. Moyo huu wa majitoleo unatokana na sera ya shule yetu ya Kijesuiti isemayo kujifunza, kupenda na kutumikia, yani to learn, to love, to serve. Ndugu mgeni rasmi, tuliweza kushiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii ndani na nje ya shule kama utunzaji wa mazingira kwa kupanda miti kama ambavyo mnaona mandhari yetu inavyovutia. Pia tumeshirikiana na viongozi mbalimbali wa kiserikali katika zoezi la kupanda miti kwa maeneo yanayozunguka shule yetu katika kata ya Ihumwa. Hivyo sisi ni mabalozi wazuri wa utunzaji wa mazingira, kwani tunaongozwa na kauli mbiu yetu inayosema St. Peter Claver is a green campus. Ndugu mgeni rasmi, katika kipindi ambacho sisi wahitimu tumekuwa sehemu ya jumuiya ya St. Peter Claver, tulishiriki katika maonyesho ya kisayansi, yani science exhibitions, yaliyofanyika mkoani Dodoma katika uwanja wa Jamhuri, ambapo tuliongeza ari ya ujifunzaji zaidi. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, bado kuna changamoto ambazo tunakumbana nazo sisi wahitimu katika kufikia mafanikio yetu ya elimu ya sekondari katika kipindi cha miaka 4 ambacho tumekuwa hapa shuleni kama ifuatavyo. Swala la baadhi ya wazazi wetu kuchagulia masomo ya kusoma kutokana na maono na mahitaji yao kama wazazi wetu kulingana na vipaumbele vya nchi na kwa kuangalia kigezo cha ufaulu katika matokeo ya mtihani wa taifa kwa kidato cha pili tu bila kuzingatia maono yetu, ndoto zetu pamoja na uwezo wetu katika masomo. Hivyo kutusababishia uzito wa masomo kuongezeka zaidi, jambo ambalo linapelekea ujifunzaji kuwa mgumu na kusababisha ufaulu hafifu. Ucheleweshwaji wa ulipaji wa ada. Baadhi ya wanafunzi huchelewa kurudi shuleni mara baada ya shule kufunguliwa kwa sababu ya wazazi kushindwa kulipa ada kwa wakati, jambo ambalo linasababisha changamoto katika ufundishaji na ujifunzaji. Mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, sisi wahitimu tunapendekeza mambo yafuatayo kufanyika ili kuweza kuboresha zaidi mchakato wa ufundishaji na ujifunzaji na swala zima la malezi hapa shuleni. Kwanza kabisa, kuhusu swala la kuchelewa kurudi shuleni mara baada ya shule kufunguliwa, tunawasihi wazazi na walezi wajitahidi kulipa ada kwa wakati ili kutoathiri mchakato wa ufunzaji na ujifunzaji. Pamoja na kuwa shule yetu ina maktaba kubwa na ya kisasa yenye vitabu vingi, bado kuna uhitaji wa wazazi wetu kutununulia vitabu vingi kutokana na masomo yetu, kwani kwa kufanya hivyo tutajijengea utamaduni wa kujisomea, kuwa na taarifa za kutosha na uelewa mkubwa katika kuwasiliana kwa ufasaha na kuwa na maarifa ya kutosha katika ujibuji wa mitihani yetu ya taifa. Tunaomba wazazi wetu wawape watoto wao uhuru wa kujichagulia masomo, taasisi wanayoyaweza ili kutimiza maono na ndoto zao badala ya wazazi au walezi kuwachagulia. Shukrani. Ndugu mgeni rasmi, sisi wahitimu tunayo mambo mengi sana ambayo kwa dhati tunatamani kuushukuru uongozi wa shule yetu, walimu wetu, wazazi pamoja na jumuiya nzima ya St. Peter Claver. Lakini kwa sababu ya muda tunaomba tuyataje mambo yafuatayo. Kwanza, kwa kuhakikisha tunao walimu wa kutosha na wenye ueledi na uzoefu mkubwa sana, kwani kila somo linalofundishwa hapa shuleni lina mwalimu wake na kwa kila darasa na masomo mengine yana mwalimu zaidi ya mmoja. Pili, kutuwekea mazingira rafiki ya kujifunzia kutokana na uwepo wa maktaba kubwa yenye vitabu vya kutosha, uwepo wa maabara za kisasa na zenye wahudumu na vifaa vya kutosha kwa ajili ya kutusaidia kujifunza kwa vitendo na kwa nadharia. Tatu, kuturuhusu kufanya ziara za kimasomo maeneo mbalimbali. Nne, kufanya maamuzi mazuri na ya busara zaidi kwa kututengenezea mazingira tofauti ya kujisomea muda wa usiku na siku ya mwisho wa wiki kati ya wasichana na wavulana. Jambo hili limesababisha utulivu mkubwa sana wakati wa kujisomea na limefanya kusiwe na ukomo wa muda wa kujisomea. Tano, kuimarisha ulinzi na usalama wetu ikiwa ni pamoja na kutuwekea CCTV kamera katika maeneo mbalimbali ya shule yetu. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na malengo makubwa ambayo tumejiwekea sisi wenyewe katika safari hii ya kitaaluma, tuna imani kuwa itamalizika vyema kwa kuwa tuna imani tutafaulu wote na kujiunga kidato cha tano.
Tunapata ujasiri wa kusema hivi kutokana na elimu nzuri na bora tunayoipata hapa shuleni na imani tuliyowekea kwa Mwenyezi Mungu kuwa atatusaidia na tutafaulu vizuri, kwani maandiko matakatifu yanasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Mwisho kabisa, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa uongozi wa shule, walimu na wafanyakazi wote, wazazi, walezi pamoja na wanafunzi wenzetu kwa ushirikiano mkubwa waliouonyesha kwetu kuanzia tulipojiunga kwa shule yetu mpaka leo hii tunapohitimu. Tunaomba mzidi kushirikiana nasi na kutuombea, na tunapenda kuasa wanafunzi wenzetu wanaobaki kuwa nidhamu ndio msingi wa mafanikio, hivyo waboreshe nidhamu kwa kuwa watiifu kwa sheria za shule, kuheshimiana nao wao kwa wao na kuwaheshimu walimu na wafanyakazi wote, na kuongeza bidii katika masomo yao ili kuendelea kuishi sera ya shule yetu inayosema success is not an option but an expectation, ikimaanisha kuwa mafanikio sio uchaguzi bali ni matarajio. Mungu ibariki shule yetu ya St. Peter Claver. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kutusikiliza. Risala hii imeandaliwa na wahitimu wa kidato cha 4 mwaka 2024 na kusoma kwenu nami Godliver Yusuf Wankogere pamoja na
Taadhima, naomba chukua fursa hii kumkaribisha mgeni rasmi aweze kuongea na sisi. Ndugu mgeni rasmi, karibu sana.
Mahafali ya kidato cha nne 2020 2024 oye! Ndugu mkuu wa shule, wageni waalikwa kulingana na umuhimu wenu, walimu wa shule ya sekondari St. Peter Claver, wahitimu, wazazi, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kwa shukuru au kushukuru uongozi wa shule ya sekondari St. Peter Claver kwa kuona umuhimu wa kuniteua kuwa mgeni rasmi katika mahafali haya ya 11 ya shule ya St. Peter Claver. Kama alivyotangulia kusema mkuu wa shule, mimi pia ni mzazi ambaye mwanangu anamaliza masomo yake ya kidato cha nne. Nilipopata taarifa kuhusu kuwa mgeni rasmi nikiwa kazini Singida, nilishtuka kidogo, nikajiuliza nitaenda kuongea nini kwenye mahafali ya 11 kidato cha nne, lakini nikashauriana na katibu mkuu mtendaji wa familia ambaye ni Mama Brian.
Jamani, Mama Brian asimame, yuko wapi? Amefika? Yupo? Uko wapi Mama Brian? Ah. Mama Brian bwana, jamani, kwa kweli kutambulishwa sio mchezo mbele ya watu. Mpigeni makofi Mama Brian. Mama Brian, kwenye chakula utaenda kula na mgeni rasmi.
Tukarejea katika kitabu cha Kutoka ambapo Mwenyezi Mungu alikuwa anampa maagizo Musa kwenda kuwakomboa wana wa Israeli nchini Misri. Musa alipopata ule wito kutoka kwa Mwenyezi Mungu alisita kidogo, akasema, hivi hawa wana wa Israeli wataniamini kweli? Alafu isitoshe akamwambia Mwenyezi Mungu kwamba isitoshe mimi nina kigumizi, siwezi nikaongea vizuri.
Mwenyezi Mungu akamjibu akamwambia, nitakupa kitu cha kuongea. Musa akazidi kuwa mkaidi, akasema, unaweza ukamteua mtu mwingine wa kuweza kunisemea mbele ya wana wa Israeli waweze kuniamini, tuweze kuwavusha kwenda katika nchi ya ahadi kama unavyotuahidi. Mwenyezi Mungu akamwambia, vipi kuhusu ndugu yako Haruni? Utatia maneno yake katika kinywa chake na yeye ataingia kwa niaba yako, maadamu wewe unasema una kigugumizi. Kwa hiyo nilivyofika hapa asubuhi wakati wa ibada, kupitia ibada nikaanza kupitia mahubiri na ibada nzima, Mwenyezi Mungu akaa amenionyesha kina Haruni ambao wangeweza kusema kwa niaba yangu. Kwa hiyo vingi ambavyo naweza nikavisema hapa ni kutoka katika vinywa vya watu ambavyo vimeshayanena na kuyashuhudia mimi mwenyewe kwa macho yangu. Kitu cha kwanza, nimejifunza vitu vingi sana. Ukiacha vipaji ambavyo wanavyo wanafunzi wa shule ya St. Peter Claver pamoja na wao wahitimu, nidhamu ya hali ya juu pamoja na ufaulu ambao wanauonyesha kwa siku hadi siku. Kuna vitu ambavyo tunaweza tukajifunza na ningependa kuviongea. Ndugu wazazi, kuna jambo ambalo wamelizungumza wanafunzi kama changamoto ya vitu ambavyo wamevitolea na mapendekezo vile vile. Kitu kimojawapo ambacho wamekizungumza ni wanafunzi kuchelewa kurudi katika masomo baada ya uchelewaji wa wazazi kuweza kulipa ada. Kitu kingine ambacho wamekizungumza ni kuweza kupata fursa ya kuweza kupata safari za kielimu na vile vile kuwezeshwa mazingira bora katika kuweza kujifunza. Sisi kama wazazi mara nyingi kulingana na darasa, wazazi wengi tuko kwenye magrupu ya wanafunzi wetu. Kuna vitu vingi huwa tunajadili, kuna vitu vingi ambavyo huwa tunashauriana. Kuna msemo ambao huwa unasema maendeleo huja pale sehemu ambapo kuna amani, maendeleo huja pale ambapo huwa kuna kuvumiliana. Kwa kama wazazi pamoja na walimu tukishikamana kwa hili katika kutimiza wajibu wetu, tutaweza kusaidia mazingira mazuri ya hawa watoto kuweza kujifunza na kuweza kufanikisha ndoto zao. Hawa watoto ambao wanahitimu leo, ambao siku chache zijazo wanafanya mitihani yao ya kidato cha nne, hii ni hatua mojawapo katika kutekeleza malengo yao. Katika Injili ya leo, Tumeambiwa kwamba nyinyi ni chumvi na nyinyi ni nuru. Jinsi mlivyotoka hapa wanafunzi, mtakapoenda huko mtaani, matendo yenu ndio yatadhihirisha ni kwa namna gani ladha yenu itakuwa kutegemea na matendo yenu, na ndo kwanza safari inaanza. Hata Mwenyezi Mungu katika uumbaji wake ilikuwa akimaliza uumbaji anaibariki hiyo siku. Siku ya kwanza alipotenganisha nuru na giza, mpaka siku ya sita ambapo alitengeneza mtu kwa mfano wake na akaibariki hiyo siku kwa kuambia kwamba zaeni mkaiongezeke mkaijaze dunia. Ina maana kila hatua aliyokuwa anaifanya ilikuwa ni katika wakati ambao ni stahiki. Mungu alikuwa habariki hiyo siku kama hilo tendo aliloliumba anaona sio jema. Kama wanafunzi ambao wametukusanyisha leo hii katika hatua hii ya awali ya kumaliza kidato cha nne, wakifanya yale matendo ambayo sio muda wake mwafaka, haitakuwa na baraka katika maisha yao kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa wazazi. Kwa hiyo ambacho tunatakiwa kuambia hawa watoto wetu ni kwamba waweze kufanya vitu ambavyo vinaendana na muda wao. Sasa hivi wamemaliza kidato cha nne, wanajiandaa kwenda hatua nyingine inayofuata ambayo ni kidato cha tano au chuo, kutegemea na hali ya ufaulu wao. Kwa hiyo ni jambo la msingi kwa sisi kama wazazi kushirikiana shule ya St. Peter Claver katika kutimiza hizi ndoto ambazo wamezifanya, ambazo walionazo hawa watoto wetu. Kuna igizo ambalo limefanywa na watoto wetu hapa kuhusu unabii. Tumesisitizwa kama wazazi na jamii kwa ujumla kukuza vipaji vya watoto wetu pale tunapokuwa tunavivumbua. Lakini kama mmemsikiliza vizuri, MC alisema tusikilize ujumbe, tusifate vile vimbwanga ambavyo vinatokea katika igizo. Ujumbe ndio kitu cha muhimu. Mfano, kipaji cha kuwa nabii, yule nabii tunaweza tukamwendeleza, eh? Tunafuata ujumbe wake, si ndio? Si ndio eh? Lakini ule uhusika aliovaa ilikuwa ni katika kutuletea ujumbe sisi kwamba katika jamii ambayo tunaishi nayo, mtu usipokuwa na imani ambayo iko thabiti, unaweza ukatetereshwa bila kujua huyu mtu anayekuhubiri hicho kitu anakihubiri hivyo katika mazingira yapi. Tuwe na imani thabiti ili tusiweze kutoka katika mstari ambao ni kusudio la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo uongozi wa shule ya sekondari Peter Claver, naomba pale ambapo kutakuwa na swala lolote ambalo wazazi wangependa kushirikishwa katika huduma yote ambayo tunaona kwamba ni bora katika mwanafunzi kuweza kutengeneza mazingira ya kuweza kujifunza, uongozi usisite kuwasiliana na wazazi katika zile forum ambazo shule kama shule imezitengeneza, ili tuweze kuangalia namna gani tunaweza kufanikisha hilo. Niupongeze uongozi wa shule ya St. Peter Claver Kuhakikisha kwamba mzazi anapata taarifa zote zile ambazo zinamhusu mtoto. Ina forum, ina platform nzuri ambazo mzazi anapata anazipata kuweza kujua maendeleo ya mtoto, tofauti na shule zingine. Kwa hiyo kwa kupitia forum hizo hizo basi tutengeneze namna ya kuweza kushirikiana katika kutatua pale kunapotokea kuna changamoto ambazo zinatokea kwa watoto wetu. Hapo awali nimesema kwamba kuvumiliana na amani kunaleta maendeleo. Uongozi na walimu wa shule St. Peter Claver ni wasikivu na ni wavumilivu na huwa wana masikio makubwa na midomo midogo. Hiyo inamaanisha kwamba ni wepesi sana kusikiliza kuliko kuongea. Kwa hiyo kwa kutumia hiyo fursa tunaweza tukasukuma mbele gurudumu na kuweza kuhakikisha kwamba watoto wetu wanatengeneza mazingira, wanakuwa na mazingira mazuri ya kuweza kujifunza kama ilivyo kauli mbiu kwamba ni to learn, to love and to serve, ili kuweza kutekeleza kile ambacho kimekusudiwa. Kitu kingine ambacho ningependa kuwasa wanafunzi ambao wanahitimu katika wimbo ambao mmeimbiwa leo na wenzenu ambao wanabaki, wamesema shuleni mna enjoy, mtaani ni nini? Ni kero. Mtaani ni kero kutegemea na namna utaenda kutafasiri kile ulichokuwa umejifunza shuleni ukaenda kukifanya huko mtaani. Tukumbuke mahubiri ambayo tumeambiwa leo kanisani na padri kwamba twende nyumbani tukishamaliza mitihani yetu tuwe na ile ladha ambayo inategemewa na wazazi wenu, sio ile ladha ambayo wazazi wenu hawakuitarajia. Ina maana kwamba hapa shuleni mmelelewa katika nidhamu ya hali ya juu, mmefundishwa kwa kiwango bora, mmejifunza vitu vingi vya kimichezo mpaka mkawa na vipaji hivyo. Kwa hiyo ile nidhamu ya hali ya juu, uvumilivu wa hali ya juu na kutekeleza yale majukumu ambayo mmekuwa mmepewa ni kitu ambacho ni muhimu ili kiweze kuwa ni ladha nzuri katika maisha ambayo mnaenda kuyaanza mtaani kwa muda ambao mnasubiri matokeo. Ningependa kumalizia kwa kusema kitu kimoja. Kutegemea na aina ya mtazamo, sekta zetu katika ufanyaji kazi huwa zinaangalia namna gani zinamwangalia yule mtumiaji ambao tunasema kwamba ni client. Ukija kwa watu wa sekta ya afya ambao wateja wao ambao ni client, tunasema kwamba ni wagonjwa. Namna sekta ya afya inavyomwangalia mgonjwa, inamwangalia katika hali ya upekee ambao tunasema kwamba ni unique characters. Tukiwa namaanisha kwamba mtu aliyeugua malaria akiwa area D Na mtu aliyeugua malaria akiwa Nchuka, usiwachukue katika level moja kwamba wote wanaweza kuwa wameambukizwa malaria katika mazingira ambayo yanafanana, lakini kile ukiangalia mmoja wake kwa upekee wake unaweza kugundua kwamba hao wametofautiana katika mazingira ya kuweza kupata hayo maambukizi. Kwa hiyo kwa kumsikiliza huyo mgonjwa utaweza kugundua kiini ni nini. Ukija kwa mainjinia, ukimwambia injinia mimi nina kiwanja Area D, na ukimwambia injinia mimi nina kiwanja Nchuka, atakuangalia hali yako ya kiuchumi na atakavyokuhudumia. Lakini ukija katika sekta ya elimu, wao huwa wanasimama katikati, hawaangalii wewe umetoka katika mazingira gani, una hali gani ya kiuchumi. Wao wanakuweka katika level ambayo ni moja. Kwa wao katika kumhudumia mteja wao wana standardize ili kila mmoja apate kile kitu ambacho ni stahiki. Nimependa nimalizie hilo nikiwa na maanisha kwamba wazazi ambao tuna watoto katika shule zetu, na nikizungumzia hapa St. Peter Claver, tumetoka katika mazingira ambayo ni tofauti. Kwa mimi kama mzazi ningependa mtoto wangu alelewe katika mazingira fulani, lakini falsafa ya elimu yenyewe inataka kila mwanafunzi anayekuja hapa, kila mmoja apate kile kinacholingana na kinachofanana na mwenzake bila kubagua. Cha msingi kiwe katika hali ambayo ni bora, wote wapate kwa pamoja. Tukilizungumza hilo, hizi changamoto nyingi ambazo huwa zinatokea katika mawasiliano yetu na uongozi wa shule zinaweza zikawa zinapungua. Tusiangalie kwamba sisi tunatoka kwenye mazingira gani, basi watoto wetu tungependa wawe katika hiyo hali, huku tukiwa tunapingana falsafa ya utoaji wa elimu. Baada ya hayo, nichukue tena fursa hii kuwapongeza wahitimu wote ambao mnahitimu kwa nidhamu ya hali ya juu ambayo mmeionyesha, kwa taarifa za academic performance ambazo mmezionyesha. Nyinyi wote 191 tunaombea kwa Mwenyezi Mungu muweze kupata 1.7. Na hilo lote linawezekana tukizingatia yale yote ambayo tumeshafundishwa na walimu wetu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nashukuru sana uongozi wa shule ya St. Peter Claver na hadhira hii nasema asanteni sana kwa kunisikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki.